Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kutengeneza saladi yetu nzuri sana. Kama unavyoiona muonekano wake, basi mpaka ladha yake ni nzuri sana. Kwa matayarisho katika saladi yetu tutatumia nyanya tatu kama unavyoziona hapo. Nimesafisha vitu vyote hivyo, kitunguu maji kimoja, maparachichi mawili, nimetumia na kitango kikubwa kimoja. Umeona? Mafuta olive oil kijiko kimoja, pilipili manga nusu kijiko, kipande cha limau pamoja na korianda tutatumia kiasi. Hivi ndio vitu ambavyo tutatengenezea saladi yetu kwa leo. Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uone tunavyoitengeneza saladi hii nzuri na ni tamu sana. Mafuta kijiko kimoja, pilipili manga, kipande cha limau na korianda hapo nimeonyesha tena. Na hiyo ni chumvi, utaweka kiasi chako ambacho wewe unapenda. Na kama hupendi chumvi huna lazima kutia. Kwa hiyo kwa kuanza tutaanza kukata slesi kitango chetu kama hivyo. Umeona, mimi nimependa kukata size design kama hii, lakini unaweza kufanya nyembamba sana ama ukafanya makubwa makubwa, vyovyote unavyopenda wewe, lakini mimi nimefanya size hiyo. Kwa hiyo tutaanza kupanga kitango chetu kwanza hapo. Tayari tumesha kikata, kwa hiyo tunaweka kwenye bakuli letu. Halafu tunaendelea kukata slesi. Tunakata kitunguu maji kama unavyoona, mimi nimekata design hiyo. Halafu tutaweka tena katika bakuli letu tena kama hivyo. Halafu tutaendelea kukata nyanya zetu. Utazikata na zenyewe zote slesi. Lakini hivi vitu nilivyotumia mimi, wewe unaweza ukapunguza ukafanya kiasi chako ama ukafanya zaidi. Hii haina kipimo maalum. Kwa mtu yoyote anaweza katengeneza kwa vyovyote vile. Lakini mimi nimependa kufanya kama hivi. Na ukijaribu kufanya kama hivi utapenda kula salad kila siku mpenzi. Ni nzuri sana na ni tamu sana kwa hivi nilivyoitengeneza. Kwa hiyo tutaweka nyanya zetu kama hivyo. Tukimaliza nyanya, tutachukua maparachichi yetu yale, tutapasua katikati, tutatoa na ule moyo wa katikati, halafu tutapasua kama hivyo. Kisha tutatoa maganda ya nje kama hivyo, halafu tutayakata na yenyewe vipande vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo hii saladi imekuwa tamu kwa sababu ya haya maparachichi. Ukitengeneza saladi ya parachichi, kitunguu maji pamoja na nyanya pamoja na kitango, basi utapata saladi nzuri kama hiyo. Kwa hiyo hapo tutaweka kama unavyoona hapo vyote hivyo, mashallah. Umeona ni nzuri sana, na nasisitiza kwamba kwa wale watu wanaofanya diet, basi mnaweza mkaangalia video yangu humo ipo ya kupunguza unene na kutoa tumbo pamoja na maradhi tofauti tofauti nimeitia humo. Kwa hiyo unaweza ukaendeleza ile kutumia, halafu ukawa unatumia na chakula chako ikawa ni salad kama hiyo, na ukachoma na kuku wako pembeni, ukachukua kijipaja cha kuku, ukatia na salad kiasi, ukawa unakula chakula chako. Ni nzuri sana wapenzi. Kwa hiyo tutatia yale mafuta yetu, umeona? Lakini sio kwa ajili ya diet tu, hii nakusudia kuwaambia watu wanaofanya diet. Umeona? Tutatia na pilipili manga kama hivyo. Hii unaweza ukala na kitu chochote saladi yako kwa ya namna hiyo. Halafu lile limau letu tumetia katika kibakuli chetu kama hivyo kilichokuwa na mafuta, tumemalizia kutia na limau. Niliweka na chumvi kidogo hapo. Kwa hiyo utachanganya vizuri saladi yako kama unavyoiona mpaka ichanganyike vizuri. Yaani hapo ina testi nzuri sana na ni tamu sana wapenzi. Yaani ni tamu, nikisisitiza tamu, naomba uitengeneze kama nilivyoifanya mimi. Basi kweli utasema huyu kweli kaitengeneza salad, kaitendea haki. Basi asanteni sana kwa kuangalia video yangu.
Kama ni mgeni katika chaneli yangu, please usiache kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo pamoja na kengele itakayokuja mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu mpya nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Saladi yetu kama unavyoiona hiyo ni nzuri sana. Usiache kulike na kucomment kama umependa. Shukran.